Na mtazamaji wangu, leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2025, kwa mara nyingine serikali ya awamu ya sita inayozidi kuongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan wameweza kupata changamoto mpya, ila ningependa ubonyeze alama ya like, subscribe, pia uweze kushare video zetu. Naam, mtazamaji, wanaharakati wanaozidi kukosoa serikali ya awamu ya sita, kuna njama na taarifa mpya imeweza kuibuka kuhusiana na maandamano mazito dhidi ya serikali ya awamu ya sita. Kwanza kabisa ningependa utizame video hii yake Mange Kimambi na ndipo niweze kukufahamisha nilichoweza kukuandalia katika video hii.
Habari zenu wa Tanzania. Tumekubaliana kuwa tarehe 28 Oktoba 2025 ndio itakuwa siku ya maandamano ya kihistoria, maandamano ya nchi nzima, siku ambayo kila Mtanzania atatoka ndani na kudai haki, haki ya uchaguzi huru na wa haki kwenye nchi yetu. Kwa sasa Watanzania tumepoteza haki yetu ya msingi ya kuweza kuchagua viongozi wetu. Kwa sasa ukweli ni kwamba Watanzania hatuwezi kuchagua diwani, hatuwezi kuchagua mbunge, hatuwezi kuchagua rais, hatuwezi kuchagua chama cha kututawala. Kwa sasa ni kwamba kuna kundi dogo tu kwenye nchi, kundi ndogo ambalo liko ndani ya chama cha CCM. Kundi hili dogo ndio linalochagua viongozi ndani ya CCM kwa njia ya dhulma. Wanawachagua hawa viongozi ndani ya CCM, alafu wanatulazimishia sisi hawa viongozi bila kujali kwamba Tanzania ni nchi ya vyama vingi, lakini hatuna hata haki ya kuchagua kiongozi wa chama kingine, kwamba ni lazima nchi twende na hawa viongozi waliopatikana kidhulumati huko CCM. Na hata kama wasingepatikana kidhulumati, hata kama wangepatikana kwa haki, lakini still walitakiwa waje huku na wananchi wawe na haki ya kuchagua viongozi wa chama chochote wanachokitaka. Lakini kwa sasa hatuna uwezo huo. Kwa sasa tunalazimishiwa viongozi hawa waliochaguliwa na kundi dogo la watu ndani ya CCM kuja taifa na kuwa viongozi wetu. Sasa basi, tarehe 28 kila Mtanzania atatoka ndani na kwenda kupigania haki yake hii ya kuweza kuchagua kiongozi wake. Tujiweke tayari kisaikolojia. Watakuja na vitisho vya design vyote, vitisho vyote. Watatutishia kutuua, kutuvunja miguu, kutupa ukilema, kutufunga jela, kutupa kesi, yani chochote watakuja kututishia. Lakini sisi tukumbuke kwamba ushindi wetu uko kwenye idadi. Ushindi wetu uko kwenye idadi. Hata waje vipi, kama kila Mtanzania atatoka ndani, tunashinda. Asubuhi na mapema tunashinda. Lakini cha msingi ni kwamba kila mtu lazima atoke ndani. Usimtegee mtu. Yaani ni hivi, tukitoka wote tunashinda na tunabadili nchi yetu. Sasa kingine ambacho nilikuwa nataka kusema ni kwamba kama tarehe hiyo, tarehe 28 Oktoba, utaamua kukaa ndani, naomba ujue kwamba baada ya hapo huna haki ya kuongea chochote tena, huna haki ya kulalamika tena. Usianze tena kusumbua watu, dada sijui hiki, no, hakuna tena. Hii ndio chance yetu ya mwisho wote kwenda kupigania kile tunachokitaka kwenye nchi yetu, kwenye serikali yetu. Hii ndio chance ya mwisho.
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video, pia ningependa niweze kukukumbusha kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Sasa mtazamaji, maneno aliyoweza kuyazungumza kunradhi, activist huyu ambaye ni Mange Kimambi, ambaye ameonekana kukosoa serikali ya awamu ya sita kwa muda hivi sasa. Kile anachozidi kukizungumzia ni kweli huenda kikaweza kufanikiwa, hasa ikiwa ni wakati ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu atakuwa ameweza kuachiwa huru. Sasa mashabiki na wafuasi wake Mange Kimambi watakuwa wakishirikiana na kiongozi mkuu wa upinzani ambaye ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa njia moja ama nyingine, zoezi hili huenda likaweza kujaza idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania, hatua ambayo itaweza kufanikisha mfumo wa no reform no election. Kuna mambo ambayo Tanzania hivi sasa wamekuwa kuyazingatia katika siasa za taifa lao, hasa siasa hizi zikionekana kuchukua mkondo mpya. Hali hii tumekuwa tukishuhudia katika mataifa jirani kama la Kenya, ambapo tumekuwa tukishuhudia maandamano mwaka 2024 pia 25, ila katika taifa la Tanzania Kulingana na alichoweza kukizungumza activist ambaye ni Mange Kimambi, ameweza kudai ya kwamba maandamano hayo yataweza kuwa ya kihistoria. Sasa mtazamaji wangu, hatua hii huenda ikawa na uwezekano mkubwa. Sote tunafahamu jinsi gani ambavyo mgawanyiko unaozidi kushuhudiwa katika chama cha CCM, hata taarifa ambazo zinazidi kusambazwa kudai ya kwamba huenda mwisho siku Rais Mama Samia Suluhu Hassan tiketi yake ya kupeperusha bendera ya CCM katika nafasi ya urais akaweza kunyang'anywa na kupewa kiongozi mwingine. Haya yote ni kutokana na kile ambacho chama kimeweza kufahamu kwamba iwapo ataendelea kumshikililia Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa njia moja ama nyingine, chama kitaweza kuathirika pakubwa katika uchaguzi huu wa Oktoba mwaka 2025. Na sote tunafahamu kwamba chama hiki cha CCM kisingependa kupoteza umaarufu wake kwa manufaa ya kiongozi mmoja. Hivyo basi wangependa hata kumwacha kiongozi huyo mmoja anayeonekana kuwa kero na kwazo kwa wananchi wa Tanzania, hasa kwa siasa, ili aweze kufanikiwa kuingia Ikulu kwa mara nyingine. Mtazamaji wangu, amini usiamini, katika siasa hakuna mtu yeyote yule ni mkubwa kuliko chama. Chama hakiongozwi na mtu mmoja. Hivyo basi viongozi wakuu hasa chama cha CCM wasingependa kuona mtu mmoja kusababisha mamilioni ya vijana wa Gen Z na hata raia wengine wa Tanzania kuandamana kutokana na chama hicho kuteua kiongozi ambayo hawajaweza kupenda. Mtazamaji, ningependa ufahamu kwamba maandamano haya yakifanyika yatakuwa yanafanyika dhidi ya CCM na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi wa serikali ya awamu sita. Maandamano haya hayataweza kuwa maandamano dhidi ya chama CHADEMA ama Mheshimiwa Tundu Lissu, ikionekana wazi kwamba umati utakaokuwa umeweza kujitokeza katika maandamano hayo hawataweza kupigia kura chama cha CCM kikiongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan, bali kupigia kura chama CHADEMA kinachozidi kuongozwa na Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye atakuwa ameweza kuachiwa huru. Na ndipo ambapo mtazamaji wangu ukiangalia hali halisi, mamilioni ya watu kuandamana katika mitandao ya kijamii na hata katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Mtazamaji, hizo ni kura nyingi ambazo zitakuwa zimeweza kupotezwa. Chama cha CCM kisingependa kupoteza katika uchaguzi ujao, ila njia pekee ya wao wataweza kufanikiwa kufanikisha hilo kutopoteza katika uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025 huenda ni kumwondoa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika tiketi hiyo ya kupeperusha bendera ya CCM na kutafuta hata flag bearer mwingine ambaye ataweza kupeperusha bendera hiyo ya chama cha CCM. Ila kabla hayo yote yaweze kufanyika, lazima waweze kuangalia ni kiongozi yupi ambaye ataweza kukaribia manifesto ya chama CHADEMA ambayo ameonekana kupendeza idadi kubwa Tanzania, kuwa tayari hata kususia kura za uchaguzi mkuu iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu hataweza kuachiwa huru. Mtazamaji wangu, amini usiamini, hatua hii ina uzito mkubwa katika siasa, na kutokana na hilo kufahamika kwa njia moja ama nyingine, amini usiamini, uchaguzi huu wa mwaka 2025 katika taifa la Tanzania, kwa kweli Rais Mama Samia Suluhu Hassan anazidi kukutana na changamoto siku baada ya siku. Na je, vipi kuhusiana na chama CHADEMA? Mimi hapa huenda Mheshimiwa Tundu Lissu akaweza kuachiwa huru kuendeleza rali, kuendeleza uhamasisho aliokuwa akifanya hapo mbeleni. Huenda tiketi moja kwa moja itaweza kugeuka kuwa kwake kutokana na Watanzania kuvutiwa na alichokuwa kikifanya kabla yeye kukamatwa. Hivyo basi atakuwa ameweza kupewa fursa nyingine mpya ili afanikishe alichokuwa ameweza kukianzisha, na hata huenda akaweza kuingia Ikulu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Kenya. Sasa mtazamaji wangu, ni vema iwapo wewe hapo utaweza kutochia maoni yako katika uwanja comment section kuhusiana na alichoweza kukizungumza Mange Kimambi, pia kuhusiana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu wafuasi wake hawajaweza kufa moyo kwa Mheshimiwa Tundu Lissu kuingia Ikulu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania. Usisahau kulike, subscribe na kushare video zetu.
Na tuachie maoni yako katika comment section. Bye bye until the next video.